Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunakushukuru leo ikiwa ni siku yetu ya tatu ya maombi yetu ya mfungo pamoja na semina. Tunakushukuru kwa neema ambayo umetujalia. Asante kwa roho wa maarifa ambayo umemwachilia katikati yetu. Baba Mtakatifu, wabariki watu wako walio hapa na wale watakaopata ujumbe huu wa neno lako kupitia YouTube, status, Facebook, Instagram, e Bwana mabwana, na njia nyingine zote. Wote tukazipokee baraka zako sawa sawa na ulivyokusudia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana asifiwe sana. Basi tunaendelea na semina yetu na mfungo ambao Bwana ametupa kama nilivyosema, leo ikiwa ni siku ya tatu, na utakumbuka kwamba semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Epuka, jiepushe na vitu saba anavyovichukia Bwana. Na vitu hivyo saba vinapatikana katika Mithali sura ile ya 6 mstari ule wa 16 kuendelea pale chini mpaka mstari wa 22. Lakini nikusomee mistari miwili mitatu hivi tu kuanzia ule mstari wa 16. Anasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mambo mabaya, miguu iliyo mepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo list of shame. Mambo saba ambayo ni chukizo au Mungu anayachukia sana. Sasa tumekuwa tukitembea na jambo la kwanza ambalo anasema macho ya kiburi. Na Mungu akitupa neema, Jumapili tunaweza tukashughulikia ile ulimi wa uongo. Lakini leo, kesho na kesho kutwa, kwa Mungu atakavyotupa neema, tunatembea na swala hili la macho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jana tulisema kwamba macho ndiyo yanakupa tafsiri ya kitu unachokiangalia. Iwe unajiangalia wewe mwenyewe, macho yatakupa tafsiri ya vile ambavyo unajiona. Iwe unamwangalia mtu mwingine, macho yatakupa tafsiri ya yule unayemwangalia. Iwe unatazama hali yoyote unayoiangalia nyumbani kwako, ofisini, mahali pengine popote, macho yatakupa tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tafsiri utakayoipata inategemea sana kwamba umeangalia kwa jicho gani. Umeangalia hali unayoiangalia kule ofisini, umeangalia hali unayoiangalia kule nyumbani kwako, umemwangalia mumeo au mke wako au mchungaji wako, umetumia jicho lipi? Umetumia jicho gani? Kwa sababu tulisema tulienda na haya macho mawili kwamba kuna jicho la kiburi au macho ya kiburi na macho ya unyenyekevu. Kama kuna macho ya kiburi, basi kuna macho ya unyenyekevu, na kama kuna macho ya unyenyekevu, basi kuna macho ya kiburi. Sasa kuna macho ya kiburi ambayo Mungu anayachukia. Kwa nini anayachukia? Kwa sababu macho ya kiburi hayakupi tafsiri sahihi ya kile unachokiona. Macho ya kiburi huwa yanakuficha usione baadhi ya vitu ambavyo ulitakiwa kuona. Sasa ndio maana Mungu anasema kati ya vitu saba anavyovichukia, mojawapo ni macho ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna macho ya kiburi ambayo Mungu anayachukia kwa kuwa Kama nilivyosema, hayakupi tafsiri sahihi ya kile unachokiona. Lakini kuna macho ya unyenyekevu ambayo yenyewe yanakupa tafsiri sahihi ya kitu unachokiona, au yanakupa tafsiri ya mapenzi ya Mungu kwenye kile kitu unachokiona. Macho ya kiburi vis-a-vis macho ya unyenyekevu. Sasa basi, watu wengi sana sisi tumetawaliwa na macho ya kiburi ambayo Mungu anayachukia. Hayo ndiyo yametutawala. Yaani hayupo miongoni mwetu ambaye hana macho ya kiburi, hayupo. Uwe mchungaji kama mimi, uwe askofu, uwe sijui mtu gani, yaani kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ana macho ya kiburi. Tuliyapata wapi? Tuliyapata wapi? Fuatana na mimi kwa makini nikuonyeshe tulikoyapata haya macho ya kiburi. Fungua pamoja nami kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 na mstari ule wa 6 mpaka wa 7, alafu baadaye nitakuja kukusomea wa 4 na wa 5. Kitabu cha Mwanzo mstari wa sura ya 3 mstari wa 6 na wa 7, alafu nitakuja kukusomea wa 4 na wa 5. Biblia inasema namna hii: mwanamke alipoona, tazama lile neno kuona, alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Biblia inasema mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mwanamke alipoona, aliona kwa kutumia jicho gani? Aliona tunda kwa kutumia jicho la kiburi au macho ya kiburi ambayo yalimpa tafsiri ya kutenda mambo kwa kutimiza nafsi yake, lakini si mapenzi ya Mungu. Ndiyo kazi ya macho ya kiburi. Macho ya kiburi yanakupa tafsiri ya kile unachokiona ili ufanye mambo yatakayofurahisha nafsi yako, ili ufanye mambo yatakayotimiza mapenzi yako. Hayo ndiyo macho ya kiburi. Ndiyo maana Mungu anayachukia macho ya kiburi, kwa sababu yakikupa tafsiri ya kile unachokiona ni kwa ajili ya kupendeza nafsi yako na si vinginevyo. Kwa hiyo alivyoona akaona lafaa kwa kuliwa, linatamanika, ili afurahishe nafsi yake, ili afurahishe nafsi yake. Akaona linapendeza macho, akala, akachuma. Lakini kabla mwanamke hajaona, ukisoma kwenye sura hiyo ya 3 mstari wa 4 na wa 5, anasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana yetu Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maneno yana maana yake. Shetani alipokuwa anamwambia Eva haya maneno, maana yake alikuwa anashughulika na mtazamo wa Eva. Labda ningetumia lugha ya kibinadamu. Unajua watu wanaovaa miwani mwanangu pale kavaa miwani, hata mimi wakati mwingine nikisoma natumia miwani. Watu wanaovaa miwani, miwani ile ina lens, sawa sawa. Kazi ya zile lens ni kukuza Maandishi ili mtu aweze kuyaona yale maandishi katika ukubwa, alafu aweze kuyaona vizuri na kuyasoma. Sasa Eva alikuwa hana macho ya kuona uovu wa Ibilisi, hana macho ya kuona vitu tofauti na Mungu. Macho yake yalikuwa hayaoni. Kwa hiyo shetani alichofanya akamtengenezea lens. Hiyo lens inaitwa kiburi, akaweka kwenye macho ili chochote atakachokiona ile lens ambayo ndiyo macho ya kiburi ikuze lile jambo, alafu alione katika ukubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya lenzi ni kukuza. Kwa hiyo alipoweka lenzi ya kiburi, kwa hiyo chochote utakachokiona kinatafsiriwa katika ile kiburi, kwa hiyo kinakuzwa namna hii. Ukijiangalia wewe mwenyewe, uzuri wako na urembo wako, uchapakazi wako, unaangalia kwa lenzi kwa jicho lenye lenzi ya kiburi. Kwa hiyo unakuza namna hii, unajiona, alafu unasema mimi ni mzuri sana, mimi najua sana, mimi. Unataka kufurahisha na kuitendea haki nafsi yako, lakini sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana maneno yoyote unayoyasikia yanapita, lakini huwa yanakwenda kwenye macho, hayaendi kwenye masikio. Maneno yoyote yale huwa yanatafuta macho, hayatafuti masikio. Kwenye masikio yanapita tu, lakini yanatafuta macho, kwa sababu kwenye macho ndiko kwenye mtazamo. Kwa hiyo chochote utakachoambiwa, macho yanatengeneza mtazamo. Sikio halina shida, linapitisha tu, lakini macho ndiyo yanatengeneza mtazamo. Ukiambiwa Mungu ni mzuri, macho yanatengeneza mtazamo wa uzuri wa Mungu jinsi ulivyo. Ukiambiwa mchungaji ni mbaya, inapita kwenye sikio, inakwenda kwenye macho, inakutengenezea ule ubaya wa mchungaji, unaukuza uone namna hii katika ukubwa wake. Kwa hiyo adui anachowinda ni macho. Ndio maana anasema kwenye Waefeso, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate sio kuona, anasema mpate kufahamu. Nilikuwa najiuliza sana, kwa nini macho alafu anasema tufahamu? Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua. Mpate kujua, kwa sababu hujaona, hujajua bado. Kwa hiyo shetani alipokuwa anamwambia Hawa kwamba hamtakufa mkila ili tunda, Mungu anajua kwamba mkila mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama yeye. Alichokuwa ana deal, alikuwa anaweka lens kwenye macho ya Hawa ili aone katika ukubwa kile ambacho shetani anamtazamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chukua hiyo kwamba macho huwa yanaona kile kinachosemwa, huwa yanaona kile kinachosemwa. Ndiyo maana unapitisha nini kwenye masikio yako ni muhimu sana, kwa sababu hicho ndicho utakachokiona. Sasa mwanamke alimwamini shetani, akamtilia Mungu mashaka. Maana yake alivua lens iliyokuwa inampa kuona kwa ukubwa mambo ya kimungu, akavaa lens iliyokuwa inamuonyesha kwa ukubwa mambo ya kishetani. Tuko sawa sawa? Mwanamke alipoamua kuamini maneno ya shetani na kutokumwamini Mungu, kumtilia Mungu mashaka, maana yake alikuwa anarekebisha macho yake. Kwa hiyo akatoa lens ya unyenyekevu ambayo ndiyo ilikuwa inakuza mambo yote ya kimungu na kumpa tafsiri sahihi. Akaweka kwenye macho yake lens ambayo ni kiburi inayokuza mambo ya kishetani. Kwa hiyo mwanamke from that day, uwezo wake wa kuona na kutafsiri mambo ya kimungu ulikuwa ni mdogo sana.
Lakini uwezo wake wa kuona na kutafsiri mambo ya kishetani ulikuwa ni mkubwa kwa sababu ya lens aliyopewa na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke aliangalia tunda katika hali ya kutimiza na kutosheleza ubinafsi wake, lakini si kumpendeza Mungu. Kwa sababu gani? Ya aina ya lens aliyopewa. Ilikuza sana hali ya kujiona yeye na kumuona shetani, lakini sio Mungu. Kwa hiyo tafsiri yake ilikuwa inamtafsiria, macho yake alikuwa anampa tafsiri katika mtazamo huo na si wa kimungu, kwa sababu alishapoteza hali ya kuona kwa ukubwa mambo yahusuyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anachukia sana macho ya kiburi. Na nimekuambia wote sisi tuna macho ya kiburi kwa sababu tulitengenezewa hiyo lens kwenye macho yetu, hiyo lens inayoitwa kiburi. Mwanamke alipokula tunda, ile lens ikaongeza macho yake namna hii, ikaongeza ile hali ya kuona. Mstari wa 7 anasema macho yao yakafumbuliwa. Yalifumbuliwa kuona nini? Sio kuona ukuu wa Mungu, sio kuona uwezo wa Mungu. Macho yao yalifumbuliwa katika kuona uovu katika hali kubwa zaidi. Ndio maana wakajijua kwamba wako uchi. Ndio maana leo hii hata ukimuona msichana mrembo, lenzi itakayotumika ni ile ya kiburi. Inakuonyesha namna hii, inakupanulia, unamuona yule msichana katika urembo wake. Kwa hiyo tafsiri itakayokupa inakupa tafsiri ya kwamba ni lazima uzini na huyu msichana kwa sababu ni mrembo sana. Ndicho kinachokuja. Ni lazima uzini na huyu kaka kwa sababu ni handsome sana. Umeona? Ile lens ya kiburi ndio inafanya kazi kukutafsiria ili uweze kutimiza matakwa yako na si matakwa ya Mungu. Kama macho yako yangekuwa na lens ya Mungu ambayo ni unyenyekevu, yangekwambia unamwangalia huyo dada alafu naambia Mungu jina lako litukuzwe kwa sababu wewe unajua kuumba watu. Unamwangalia huyo kaka alafu nasema Mungu jina lako litukuzwe kwa sababu hakika umemtengeneza huyu kijana. Kwa sababu lens ya unyenyekevu inakuonyesha ukuu wa Mungu na uweza wake ili umtukuze yeye. Inakupa tafsiri ya ukuu na uweza wa Mungu katika kile unachokiona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijiangalia wewe labda katika utajiri ulionao, unajiangalia kwa kutumia macho yapi? Kama unajiangalia kwenye utajiri wako kwa kutumia macho ya kiburi, macho ya kiburi yatakupa tafsiri ya kwamba sasa unatakiwa uutumie utajiri kujifurahisha wewe nafsi yako. Kwa hiyo unaweza ukautumia utajiri kwenye zinaa, unaweza ukautumia utajiri kwenye kunyanyasa wengine, unaweza, kwa sababu umetumia macho ya kiburi kutafsiri ule utajiri unaouona kwamba mimi ni tajiri, nina uwezo, Kwa hiyo macho ya kiburi yatakupa tafsiri ya utajiri wako kwamba unatakiwa uutumie katika kujifurahisha nafsi yako. Ndiyo maana kwenye Luka sura ya 12, yule bepari aliyelima shamba akapata mavuno mengi, alitazama utajiri wake na mavuno yake kupitia macho ya kiburi, ambacho macho ya kiburi yalimpa tafsiri kwamba wewe umepata shida sana, umehangaika sana, sasa tulia, ule, unywe, ufurahi. Sio Mungu tena, ni yeye, kwa sababu kiburi kinakutazamisha wewe na mambo ya anasa kwa habari ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unautazama utajiri wako kwa jicho lenye lens ya unyenyekevu, ile hali ya unyenyekevu itakuonyesha na kukupa tafsiri kwamba sio nguvu zako zimekupa huu utajiri, ni Mungu aliye hai ndio aliyokupa huu utajiri. Kwa hiyo hebu mtumikie kwa utajiri wako, hebu mheshimu Mungu kwa mali zako. Kwa hiyo ukiutazama utajiri wako, jicho la unyenyekevu linakupa tafsiri Ya kutumia huo utajiri wako kwa kumheshimu Mungu na kuhakikisha unafanya mapenzi ya Mungu. Kwa nini leo hii Wakristo wengi ni matajiri, lakini utajiri wao haumtukuzi Mungu aliye hai? Utajiri wao hautumiki kufanya mapenzi ya Mungu. Utajiri wao haumpi Mungu heshima. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya aina ya macho wanayotumia kuangalia utajiri wao. Wanatumia macho ya kiburi kwamba nimehangaika sana mimi, nimepata tabu sana mimi, nimejinyima sana mimi. Kwa sababu hiyo macho ya kiburi yanampa tafsiri ya kutumia huo utajiri nje na mapenzi ya Mungu. Lakini kama jicho la unyenyekevu lingekwambia Mungu ndio aliyokupa uzima, Mungu ndio aliyokupa hiyo cheo kule kazini, aliwanyima wengine wote akakupa wewe. Mungu ndio aliyokupa nguvu za kupata utajiri. Jicho la unyenyekevu likikupa hiyo tafsiri, ayayayaya, nakwambia huwezi kupinga mapenzi ya Mungu. Utamwambia Bwana, ninachukua huu utajiri wangu sehemu ninatumia kwa ajili ya heshima ya jina lako, nitasapoti kazi yako, nitayafanya mapenzi yako. Kwa nini? Kwa sababu umetafsiri utajiri ulionao kwa kutumia jicho la unyenyekevu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Mungu alipomwambia Ibrahim, nimekubariki ili wewe uwe baraka kwa mataifa. Unajua lile neno lilipita kwenye masikio likaenda kwenye macho ya Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahimu akiangalia utajiri wake anapata tafsiri kwa nini alibarikiwa. Alibarikiwa sio awalingishie wengine huko kwamba amebarikiwa. Alibarikiwa sio kwamba awaonyeshe wengine na kuwakoga huko mtaani. Amebarikiwa ili mataifa wajibarikie kupita yeye. Yale maneno yalimtengenezea lens, yalimtengenezea mtazamo uliofanya aweze kutenda vile alivyoona. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu alipokuja, amekuja kutubadilishia lens. Amekuja kutubadilishia lens katika macho yetu. Anaondoa lens ya kiburi katika macho, anaweka lens ya unyenyekevu. Ndio maana anasema kwenye Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Nia gani? Kwa lugha ya somo letu ni kama vile nasema iweni na macho yale yale aliyokuwa nayo Yesu. Jana niliwaambia Yesu alikuwa ana namna ya Mungu, lakini kwa sababu alitazama ile namna yake ya kuwa na Mungu kwa jicho la unyenyekevu, ikampa tafsiri kwamba kuna Mungu ambaye ni baba yako mkuu zaidi kuliko wewe. Kuna vitu unavyotegemea kutoka kwake, unahitaji kutoka kwake zaidi. Kwa hiyo ile tafsiri aliyoipata ikamfanya ile hali ya yeye kuwa Mungu aone sio kitu cha kujivunia, sio kitu cha kushikamana nacho na cha kuwakoga wengine. Badala yake alizidi kuwa mnyenyekevu. Nikakuuliza wewe, kama ndiyo askofu, unaangalia iko cheo chako kwa jicho gani? Jicho la kiburi au jicho la unyenyekevu? Wewe kama mume hapo ndani unamwangalia mkeo kwa jicho gani? Jicho la kiburi au jicho la unyenyekevu? Wewe kama muumini hapo kanisani unamwangalia mchungaji wako kwa jicho gani? Jicho la kiburi au jicho la unyenyekevu? Sauli alimwangalia Daudi kwa jicho la kiburi. Lile jicho la kiburi likampa tafsiri kwamba Daudi ni adui yako, kwa hiyo unatakiwa umwangamize. Akaanza kumuinda Daudi, akaanza kumuinda Daudi kwa sababu jicho la kiburi, ile tafsiri inayokupa, inayokuonyesha ndiyo itakuhimiza ukatekeleze. Kwa hiyo unaenda kutekeleza kile ulichokiona. Macho ya kiburi ya mfalme Sauli yalimpa tafsiri kwamba Daudi ni adui yake, anataka kiti chake. Kwa hiyo ikampeleka kwenye utekelezaji wa kutaka kumuua Daudi. Lakini macho ya Daudi yalimtazama Sauli kwa jicho la unyenyekevu, alafu yakampa tafsiri kwamba huyu Ni masihi wa Bwana pamoja na uovu wake wote. Huyu ni mtumishi wa Mungu pamoja na mabaya yake. Usimguse. Mungu ana namna yake ya kushughulika naye. Tofauti ya Sauli na Daudi ni nini? Sauli alimtafsiri Daudi kwa jicho la kiburi na Daudi alimtafsiri Sauli kwa jicho la unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile unachopata kwenye tafsiri ndicho kitakusukuma kwenda kukitendea kazi. Ndio maana kila wanajeshi wa Daudi walipomwambia adui yako huyu hapa, tuambie tumuue, alisema a. Kwa nini? Kwa sababu macho yake yalimpa tafsiri kwamba pamoja na uovu wake huyo ni masihi wa Bwana, usimguse. Kwa hiyo Daudi akawa anawaambia maaskari wake, msimguse mpako mafuta wa Bwana, msimguse. Kwa nini? Kwa sababu ya tafsiri iliyopatikana kutoka kwenye jicho la unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua leo ilikuwa niende kwenye kipengele fulani kama nilivyosema jana, lakini Roho Mtakatifu alinizuia akanipa hiki kitu, ndio maana nakizungumza leo. Umeona? Nakizungumza leo kwa sababu nilichokipanga kuzungumza leo amekifuta akakipeleka huko mbele, akanipa hiki hapa. Ndio maana natilia mkazo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu amekuja kutuondolea macho ya kiburi tuliyopata pale bustani ya Eden, ili aweze kuweka macho ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu kile cha Isaya, kitabu kile cha Isaya sura ile ya 42, ningependa usome mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini mimi nitakusomea wa 6 na wa 7 tu. Anasema, mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Hapa Isaya anatabiri kwa habari ya Yesu Kristo kwamba atakuja kuyafunua macho. Maana yake atakuja kutupa macho ya unyenyekevu, ili kila tutakachokiona tukitafsiri kwa jicho la unyenyekevu. Glory be to God. Kwa sababu jicho la unyenyekevu litakupa tafsiri inayomhusu Mungu aliye hai, ili uweze kutekeleza mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako, ili uweze kutekeleza mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wako. Hauna jicho la unyenyekevu, hauwezi kutekeleza mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wako. Unaweza ukaua kila mtu kwenye hiyo huduma, unaweza ukaonea wivu kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu una jicho au una macho ya kiburi badala ya kuwa na macho ya unyenyekevu. Haleluya kwa mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shughuli ya kutoa hiyo lenzi ya kiburi katika macho na kuweka lenzi ya unyenyekevu sio shughuli ya kitoto. Ipo kazi. Ipo kazi, na nitakupa mifano michache. Mfano wa kwanza, tumwangalie Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9, lakini unaweza kuanzia wa kwanza ule mpaka wa 9, ila mimi nataka wa 7 mpaka wa 9. Paulo alikuwa amejawa mafunuo kwa hali ya juu sana, amejaa knowledge kumuhusu Mungu. Sasa mstari wa 7 anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu wangu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya yale mafunuo, kulikuwa na hatari sana ya Paulo. Angekuwa anajiangalia kwa macho ya kiburi, basi angekuwa anapata tafsiri kwamba yeye ni zaidi ya mtu mwingine awaye yote. Angekuwa anapata tafsiri ya kwamba yeye ndiyo yeye. Sasa Mungu akamshughulikia kuondoa macho ya kiburi Ili amwekee macho ya unyenyekevu. Akijiangalia namna hii asijione yeye, apate tafsiri ya ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Kwa hiyo anasema akamwekea mjumbe wa shetani. Paulo analia, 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 anamwambia niondolee hiki kitu kinanitesa. Mungu anamwambia sio swala la kukuondolea. Anamwambia neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Anasema kwa nini Mungu aliruhusu hivyo? Anasema ili nisipate kujivuna, ili nisijiangalie nikajitafsiri kwamba mimi ni kila kitu, kwamba mimi ninaweza kila kitu, kwamba mimi ninajua kila kitu, nisije nikapata kujivuna. Inawezekana huko hapo nyumbani wewe kama mama, lakini unajivuna dhidi ya mmeo. Inawezekana wewe ni baba, lakini unajivuna dhidi ya mkeo ukijiangalia. Oh, usicheze na Mungu aliye hai. Mungu atakuwekea mwiba, mjumbe wa shetani, ili abadilishe kutazama kwako, ili aondoe hiyo lenzi yako ya kiburi unayomwangalia nayo mke wako na kumtafsiri kama nyanya mbovu vile. Akakuwekea jicho lenye unyenyekevu. Ukimwangalia mkeo unamtafsiri kama kitu cha thamani, maana Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema. Glory be to God. Haiwezekani mke awe kitu kisicho chema. Haiwezekani mke awe kitu kibaya. Ukimuona mke wako kama kitu kibaya, ujue umetumia lens ya macho ya kiburi. Umetumia kuangalia huyo mke wako kwa macho ya kiburi, ndio maana umepata tafsiri iliyo potofu. Kama ungetumia jicho lenye lenzi ya unyenyekevu, ungejua kwamba hicho ni kitu chema. Glory be to God. Hallelujah kwa mwana kondoo. Yes. Ukimwangalia mchungaji wako kwa jicho la kiburi, utapata tafsiri nyingine kabisa. Na adui anaweza kukwambia ondoka, hama, toka kwenye hilo kanisa. Shida ni nini? Umemtazama mchungaji wako kwa jicho lipi? Kama unamtazama kwa jicho la unyenyekevu, Mungu anakuambia huyo ni masihi wangu, anahitaji maombi yako, anahitaji maombi yako. Amekukosea sawa, lakini anahitaji maombi yako. Ana mapungufu sawa, lakini anahitaji umuinue mbele za Bwana. Jicho la unyenyekevu litakupa tafsiri kwamba mchungaji wako na yeye hajakamilika, anahitaji maombi yako ili Mungu aweze kushughulika naye. Haleluya kwa mwana kondoo. Lakini ukimwangalia kwa jicho la kiburi, unamwangalia kama mtu aliyekamilika. Kwa hiyo hutaki kuona mapungufu yake, hutaki kuona shida zake, unakwazika unapoona amekosea, kwa sababu jicho lako ni jicho la kiburi. Ndiyo maana baada ya Paulo kurekebishwa macho yake, napenda ukiangalia sasa, ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 24, mtazamo wake umebadilika kabisa. Anasema Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 24, anasema lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyoipokea kwa Bwana wangu Yesu Kristo. Anayatazama maisha sio kwa macho ya kiburi. Ukiyatazama maisha kwa macho ya kiburi, utasema ponda mali kufa kwaja. Utakwenda kwenye kila anasa za dunia hii. Kwenye birthday party yako, badala ya kufanya kitu kinachomtukuza Mungu, utakwenda kualika walevi wenzako na kusherekea namna hiyo, badala ya kumshukuru Mungu aliyokupa uhai na uzima na kumwambia Mungu, nifanye kitu gani chenye kupendeza kwenye birthday party yangu. Lakini kwa sababu unaiangalia birthday party yako kwa jicho la kiburi, unakwenda kufanya anasa ambazo zinamchukiza Mungu aliye hai. Paulo anayaangalia maisha yake kwa jicho sio la kujivuna, kwa jicho la unyenyekevu. Alafu anasema si yahesabu maisha yangu kama ni kitu cha thamani. Uthamani wa maisha yangu uko kwenye kumtumikia Mungu aliye hai. Uthamani wa maisha yangu uko kwenye kuyatenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Anasema ni mpaka nitakapokamilisha huduma niliyoipokea kutoka kwa Bwana wangu Yesu Kristo. Wewe umeipokea huduma gani kutoka kwa Bwana wako Yesu Kristo? Unasherekeaje birthday party yako? Unayaonaje maisha yako? Unayaangalia maisha yako kwa mtazamo wa macho yapi? Ni macho gani ambayo unayatumia kuangalia Macho yapi? Macho ya kiburi au macho ya unyenyekevu? Ukiangalia kupitia macho ya unyenyekevu utamwambia Bwana, nimefikisha miaka 40 lakini sijafanya kitu bado kwako. Ai. Nimefikisha miaka 27 sijafanya kitu kwako. Oh, nimefikisha sijafanya kitu. Unajua macho ya unyenyekevu yatakupa tafsiri ya maana ya maisha ulionayo, mtu wa Mungu. Lakini ukiona kwamba unatumia maisha yako hovyo, ujue umeyatazama kwa mtazamo wa macho ya kiburi. Ndio maana humuoni Mungu kwenye maisha yako, humuoni Mungu aliyokupa uhai, humuheshimu Mungu aliyokupa hiyo miaka 50, 40, 29, humuoni yeye, na ndio maana hutendi mapenzi yake. Glory be to God. Ni rahisi kwako kwenye birthday party kwenda kuwanywesha pombe marafiki zako kuliko kwenda kutoa sadaka kanisani kumshukuru Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu umeangalia maisha yako kwa macho ya kiburi kuliko kuyaangalia kupitia jicho la neema ya Mungu aliye hai. Alafu anasemaje kwenye Wafilipi? Wafilipi 3. Nampenda Paulo. Wafilipi 3. Wafilipi 3 kuanzia mstari ule, Wafilipi 3 kuanzia ule mstari wa pili. Wafilipi sura ya 3 mstari wa pili mpaka wa 15 kule ni maneno mazito mazito. Mtu ambaye anaangalia maisha yake kupitia jicho la unyenyekevu na kupata tafsiri halisi ya maisha yake. Anasema namna hii, anasema jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao, maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili. Walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yoyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi ni zaidi. Nalitahiriwa siku ya 4, ni mtu wa taifa la Israeli, wa kabila la Benjamin, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati, mimi ni Farisayo. Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa. Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia. Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu, nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo, nayehesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, kama mavi, kama mavi, ili nimpate Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Mtazamo wa namna hii unaupata wapi kama huna jicho lenye lenzi ya unyenyekevu? Anasema mimi kwenye Torati mimi nilikuwa naishika sana, nilikuwa Farisayo wa Farisayo, nilikuwa Mwebrania wa Waebrania, lakini mambo yale niliyoyaona yana faida kwangu yamekuwa hasara kwa sababu ya kuutafuta uzuri usio na kiasi kwa Bwana wangu Yesu Kristo. Mambo yote nayahesabu kama mavi, kama mavi. Kazi naihesabu kama mavi, japo kazi ni nzuri. Utajiri na uhesabu kama mavi, japo utajiri ni mzuri. Manake anachosema sio kitu ninachokipa thamani sana kiniondoe kwenye uwepo wa Mungu. Maisha haya kama mavi, thamani yake kama mavi, akilinganisha na uzuri upitao kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Huwezi kuona namna hiyo isipokuwa umerekebishwa macho yako. Unatazama maisha kwa jicho lipi? La kiburi au la unyenyekevu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nikupe mfano wa pili. Mtazame Balaamu na Balaki kwenye Hesabu sura ya 22. Nenda mpaka sura ya 24 kule. Utasoma kwa wakati wako. Nisikilize tu kwa makini. Sura ile ya 22, Balaki alikuwa huyu ni mfalme wa Moabi. Aliona wana wa Israeli kwa wingi wamekuja, wana nguvu, wameenea kila mahali. Akawatazama wana wa Israeli kwa jicho la kiburi. Akapata tafsiri kwamba hawa watu wana nguvu, hawa watu watawazima hapa pote, watawashinda, watawapiga, hawa ni kuangamiza tu hawa. Jicho la kiburi. Kwa sababu hiyo akamtafuta Balaamu ili aweze kuwalaani wana wa Israeli.
Na kuwaondoa. Biblia inasema awalaani na kuwaondoa kwa sababu wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, laana zipo. Wewe ni mtu uliokoka, mtaani kwako wewe ni mtu mwenye nguvu, ni mtu mwenye nguvu. Watu wanaogopa hizo nguvu zako, watu wanaogopa ule uwepo wako. Usikae kiasarasara, lazima watakuwa wanatamka maneno ya kukulaani ili wakuondoe, ili wakufute. Kwa hiyo Balaamu akaenda, Balaki akawa ametuma wajumbe kwa Balaamu. Akamwambia Bwana, tutakupa heshima na nini, tunaomba utulaanie hawa watu. Balaamu akaenda mbele za Bwana. Akaenda mbele za Bwana. Akamuuliza Bwana. Wakati anafika mbele za Bwana, Bwana akamuuliza, hawa ni wakina nani? Akamwambia hawa ni watu waliotoka kwa Balaamu, kwa Balaki. Na unajua Biblia inasema ule mstari wa 7, wale wazee waliokwenda kwa Balaamu walikwenda na ujira wa uganga. Walikwenda na ujira wa uganga kwa Balaamu. Maana yake watu wanaotafuta maisha yako wanakwenda na ujira wa uganga kwa mganga, wanakwenda kutoa sadaka ili mganga ayalaani maisha yako wewe, ili mganga atamke vitu vibaya kukuhusu wewe. Kuna siku moja nilimpa lifti mtu mmoja kwenye gari yangu. Ni kama Mungu alikuwa anataka nisikie ule ushuhuda. Yule jamaa tukawa tunaongea naye, nilikuwa simfahamu. Akawa ananiambia yeye ni kutoka mkoa fulani. Akaniambia mimi ni chief, nimetoka juzi juzi tukupewa uchifu. Akawa ananionyesha picha kwenye simu yake. Sasa katika mambo mengi aliyoyaongea akaniambia tazama ulimi wangu. Akaniambia nimechanjwa. Huu ulimi nikimtamkia mtu neno, nikimwambia wewe kesho ufiki, na kweli atakufa. Nikimwambia mwanamke chochote, anaweza akaanza kublidi saa hiyo hiyo, kwa sababu nimewekewa nguvu hapa kwenye ulimi. Niliogopa sana, niliogopa sana. Ndio maana nataka nikwambie hivi, ukiona hapa Biblia inasema hawa watu walichukua ujira wa uganga wakimtaka Balaamu atamke maneno ya laana, maneno ya laana. Mungu akamwambiaje? Akamwambia usiwalaani hawa kwa sababu hawa ni watu waliobarikiwa. Glory be to God. Usiwalaani kwa sababu wamebarikiwa. Balaamu akawaambia wale watu ondokeni, wakaondoka. Balak akasikitika sana, akatuma tena jeshi mara ya pili, delegation, na mali nyingi na zawadi. Na hiyo delegation nasema ilikuwa na wakubwa zaidi ya wale, alafu walikuwa wengi. Wakaja wakamwambia, Bwana mkuu amesema utaheshimika sana, anaomba umtendee hiki na hiki. Balaamu akaenda tena kwa Bwana. Bwana akachukia sana, kama nimeshamwambia huyu mtu asiwala, anakujaje kuniuliza uliza tena kitu kile kile? Maana yake Balak alitafsiri aliangalia zawadi za Balak. Balaamu aliangalia zawadi za Balak kwa jicho la kiburi. Kwa hiyo akaziona zile zawadi kama kitu cha kunufaisha nafsi yake. Kwa hiyo akaingia na tamaa. Zile zawadi ilikuwa sio kitu cha kumnufaisha Mungu, lakini ilikuwa cha kunufaisha nafsi yake, kwa sababu alizitazama zile zawadi kwa jicho la kiburi. Mungu akamwambia, aya, kwa sababu umetaka, nenda nao, lakini kile nitakachokwambia mimi ndicho utakachokifanya. Ndipo sasa Balaamu akaanza kuondoka nao. Alipoondoka nao ndio vibweka vya malaika vikaanza kule njiani. Alipofika mahali, malaika akatokea na upanga namna hii. Yule punda akajilaza pembeni. Balaamu akampiga punda sana, akampiga punda akanyanyuka. Wakaenda tena, malaika akasimama na upanga namna hii, anampinga. Yule punda akajibanza tena, akakaa namna hii. Balaamu akampiga yule punda, punda akanyanyuka. Wakaenda mahali pengine, hakukuwa na mahali pa kugeukia kulia wala kushoto. Punda akakaa chini namna hii. Balaamu akampiga sana. Ndipo Biblia inasema Mungu akakifungua kinywa cha punda. Na yule punda akaanza kumwambia, mimi si ni punda wako? Kuna siku yoyote ambayo mimi nimeshawahi kukutendea ujeuri?
Mbona unanipiga namna hii? Ndipo Biblia inasema macho ya Balaamu yakafunguka namna hii, akamuona malaika. Malaika akamwambia, huyu punda amekusaidia, manake ningekuua kwa sababu mimi nimekuja nikupinge na uovu wako huu. Ndiyo Balaamu akasema, nihurumie, nimefanya dhambi namna hii. Lakini pale macho yake ndiyo yalifanya nini? Yalifunguliwa. Maana yake alitolewa jicho la kiburi akaingiziwa jicho la unyenyekevu litakalompa tafsiri ya yale anayoyaona katika mtazamo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Balaamu alipokuwa amefika kwa Balaki, Biblia inasema alifika kule akiwa na macho sasa ya unyenyekevu. Kwa hiyo akamuita Balaki akamwambia, lete, tengeneza madhabahu 7, alafu lete ng'ombe 7 na kondoo 7, chinja, weka hapo. Alafu akamwambiaje? Simama kwenye sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa napiga picha sana tunavyotoa sadaka Jumapili. Nikasema Mungu akituambia siku panga foleni hapa, kila mtu asimame kwenye sadaka yake. Nikamwambia Mungu nihurumie. Manake Balaamu alimwambia simama kwenye sadaka yako kabla sijakwenda kufanya nini? Kufanya hiyo ibada. Simama kwenye sadaka yako. Kwa hiyo aliposimama kwenye sadaka yake, Balaamu akajikuta badala ya kutoa laana akiangalia namna hii, macho ya unyenyekevu yanampa tafsiri kwamba hawa Israel sio watu wa kulaaniwa, ni watu wa kubarikiwa. Anaanza kubariki namna hii, anaanza kubariki namna hii. Balaki anamwambia, mbona unawabariki badala ya kuwalaani? Akambadilishia position, akamwambia sasa basi sio hapa, twende eneo lingine, labda hilo Mungu atasikia kwenye eneo lingine. Wakaenda eneo lingine, akamwambia tengeneza madhabahu, akatengeneza madhabahu, akaweka zile sadaka zake, akamwambia simama kwenye sadaka yako. Balaamu badala ya kuwalani Israel anajikuta anatamka baraka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya jicho la unyenyekevu alilokuwa nalo. Akiwaangalia Israel namna hii, anapata tafsiri kutoka kwa Mungu aliye hai. Glory be to God. Sasa basi, angalia ile sura ya 24 sasa. Angalia sura ya 24 ya kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu sura ya 24, tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema namna hii. Anasema basi Balaamu alipoona ya kuwa ilimpendeza Bwana kuwabariki Israel, hakwenda kama hapo kwanza ili kutafuta uchawi, bali alielekeza uso wake jangwani. Glory be to God. Balaamu akainua macho yake akawaona Israel wamekaa kabila kabila, roho ya Mungu ikamjilia. Akatunga mithali yake akasema, Balaamu mwana wa Beor asema, yule mtu aliyefumbwa macho asema. Maana yake anajizungumzia yeye, alifumbwa macho, alikuwa na macho ya kiburi, sasa macho yake yamefumbuliwa. Yule mtu aliyefumbwa macho asema, yeye asikiaye maneno ya Mungu, yeye aonaye, tazama neno aonaye maono ya Mwenyezi, akianguka kifudifudi, amefumbuliwa macho. Maana yake amepewa macho ya unyenyekevu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Balaamu alivaa lens ya kiburi, kwa hiyo alikuwa haoni vile Mungu anavyotaka aone. Lakini tangu alivyokutana na malaika akapewa macho ya unyenyekevu. Kwa hiyo kila akiwatazama Israeli namna hii, anawaona ni watu waliobarikiwa na Bwana. Biblia inasema akaacha kwenda kutafuta uchawi, akaacha kwa sababu sasa alikuwa amemtazama Mungu na anawaona Israeli katika ukuu wa Mungu Aliye hai. Nataka nikwambie namna hii, inawezekana wako watu wakikuangalia wewe wanaona kama wewe ni mpinzani wao, hawataki jinsi unavyofanikiwa, hawataki jinsi unavyobarikiwa kule kazini, hawataki kuona wewe unaendelea vizuri, hawataki kuona mafanikio yako. Wanakwenda kwa waganga kutafuta uchawi ili waganga watamke maneno ya laana dhidi yako, lakini Biblia inasema wewe ni mbarikiwa wa Mungu aliye hai. Mganga akitazama namna hii anakuona wewe ukiwa umebarikiwa. Mganga akitazama namna hii anashindwa kutenda yale anayoweza kutenda. Kwa nini? Kwa sababu wewe umebarikiwa na Bwana. Glory be to God. Oh, jioni ya leo Mungu akawape wachawi wote, Mungu akawape waganga wote macho ya unyenyekevu. Wakitutazama namna hii wauone ukuu wa Mungu aliye hai umetufunika. Wakitutazama namna hii waione neema ya Mungu aliye hai. Oh! Ndiyo maana unajua baada ya pale sasa, unajua Balaki akaanza kutabiri juu ya Israel, akaanza kumwaga baraka juu ya Israel. Anamwaga baraka, anasema utamlaani vipi aliyebarikiwa na Bwana? Unawezaje kumnenea mabaya aliyebarikiwa na Bwana? Unawezaje kumtendea vibaya aliyebarikiwa na Bwana? Biblia inasema Balaki akapiga mikono yake namna hii kwa hasira, kwa sababu aliyotaka walaaniwe hawajaweza kulaaniwa. Nataka nikwambie namna hii, wale majirani wanaotaka mambo yako yaharibike hawataweza, kwa sababu wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Watasaga meno yao, wataona hasira juu yako wewe, lakini hawataweza kwa sababu wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Unawezaje kumlani aliyebarikiwa na Bwana? Unawezaje kumloga aliyebarikiwa na Bwana? Oh, aliyebarikiwa na Bwana halogeki. Aliyebarikiwa na Bwana unajua halogeki. Hauwezi kumlani, hauwezi kumnenea maneno mabaya yakampata. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Maana yeye aliye mwenyezi ametuficha chini ya mbawa zake namna hii. Haleluya. Ah, Jesus. Biblia inasema baada ya Balaamu kuona aliacha kwenda kwa waganga. Mungu awape watu wenye fitina wote kuona. Mungu awape watu wenye husda wote kuona. Mungu awape wachawi wote kuona kwamba sisi sio watu wa kawaida. Sisi ni watu tuliobarikiwa na Bwana. Sisi ni watu tunaopiganiwa na Bwana. Kwa sababu hiyo waache kwenda kuchukua uchawi wao, maana hawatafanikiwa. Waache kutamka maneno ya laana, kwa sababu hayatafanikiwa. Ndiyo maana kila wakilaani wanashangaa laana zao hazikufikii. Kila wakinena mabaya wanashangaa Bwana anazidi kukufanikisha. Haleluya kwa mwana kondoo. Ndiyo maana Biblia inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, unakaa milele. Oh, watoto wangu, tumtumainie Mungu aliye hai. Hakuna laana, hakuna uchawi katika Israel, hakuna kulogwa katika Israel, hakuna, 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 hakuna katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Ah, Jesus. Kwa hiyo unayatazama mambo kwa macho gani? Wachawi wote wakikutazama wewe wanakutazama kwa macho ya kiburi. Watu wenye fitina wote wakikutazama wewe wanakutazama kwa macho ya kiburi, alafu wanakuona kama wewe ni adui yao, wanakuona kama wewe ni mpinzani wao. Kwa hiyo wanataka wakufanyie mambo mabaya. Nataka nikwambie hayatawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliye hai ndiyo tumaini letu. Glory be to God. Ndiyo maana watoto wangu, kama tunamcha Bwana, tumche Bwana kwa kweli na kwa unyofu wa moyo. Maana yake Mungu wetu ndiyo ulinzi wetu, Mungu wetu ndiyo makao yetu ya milele tangu zamani, Mungu wetu ndiyo haki yetu, yeye Mungu wetu ndiyo ushindi wetu, yeye ni ngao na kigao. Ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Yeye ni Mungu mponyaji wetu, yeye ni Mungu mpaji wetu, ni Jehova Yire, Mungu aliye amani yetu, Jehova Shalom. Haleluya kwa mwana kondoo. Ah, Jesus.
Simama kwa miguu yako jioni ya leo. Unaona kwa kutumia macho gani? Mwambie Bwana, nivue macho ya kiburi, nipe lens ya unyenyekevu kwenye macho yangu, ili niweze kutafsiri kila ninachokiona katika mtazamo wa kimungu. Glory be to God. Hallelujah. Ndio maana yule